Alisimama baharini akasema, ewe pepo nyamaza, na upepo na bahari, jamaa tufanye mtu kwa mfano wetu, na tukafanyika mpaka leo.
Ndio.
Biblia inasema katika kitabu cha, tusome kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kuchukua Maria mkeo. Nitarudia. Basi alipokuwa akisafiri akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo,
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
ndiyo, amina,
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililosemwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii wake.
amen. Naomba urudie huo mstari, maana yeye ndio atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Nitarudia mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndiyo, amina. Tunaona neno la Mungu linasema Yusufu alitokea na malaika akaambiwa kwamba kwanza kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa. Yesu alitabiriwa. Yesu alizaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Alitoka mbinguni na ni Mungu na anaweza kataa kubali. Yesu ni Mungu, ana sifa zote za kuwa ni Mungu. Akaja hapa duniani. Alipokuja hapa duniani, kwanza mimba yake haikuwa kwa mimba ya kawaida. Mimba yake ilikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu mfalme ambaye ni Yesu. Yesu akazaliwa. Biblia inasema ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Unaona Biblia inavyotuambia watu wake na dhambi zao. Watu wote ni wa Mungu na Mungu ni Yesu. Mungu ndio yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, Yesu yupo, yupo hai, anatenda kazi, anaishi, anaishi milele.
Yes. Amina. Amen.
Hata sasa hivi anasema ana uwezo, ana nguvu.
Amina.
Wengine matoni. Nataka nikwambie hivi, Yesu anakuona wewe unayedhihaki, anakuona, na siku mwisho wa siku utamkuta kwenye kiti cha hukumu, ndiye atakayehukumu wanadamu.
Amen.
Atasimama siku ile atakwambia ulinisikia lakini ukanikataa. Hivyo nakushauri mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu. Mbona unateseka? Mbona unahangaika? Oh, principle ni hii, mwamini Yesu. Fungua moyo wako. Una dini yako, lakini mbona unateseka? Una dini yako, mbona dhambi inakusumbua? Na wenye dhambi hawaendi mbinguni. Suluhisho la dhambi ni Yesu Kristo aliye hai, aliyekufa siku ya tatu akafufuka, aliyekufa pazia ya hekalu lenyewe lilipasuka, likapasuka, dunia yote ikaingia giza.
Amen. Amen. Nina. Nina. Amen.
Akaenda mpaka kuzimu, akafika kwa shetani, akamnyang'anya funguo za mamlaka.
Yes.
Shetani alimjaribu Yesu, alishindwa, akaona huu ni moto mwingine.
Yes. Amen.
Biblia inasema Yesu Kristo ni moto ulao, ni moto, ni moto.
Yes. Hallelujah.
Akiingia ndani yako hiyo dhambi anaiondoa.
Hallelujah.
Akiingia ndani yako huo ulevi anauondoa, kwa maana yeye Yesu ni moto, yeye Yesu ni moto. Na kazi ya moto ni kuharibu vitu vibaya. Kazi ya moto, hata ndio maana takataka tunachoma moto, tunaziondoa takataka. Ndivyo hivyo Yesu, Yesu ni moto ulao. Akiingia ndani yako anateketeza. Kama ni magonjwa anayaondoa, kama ni laana za ukoo Yesu anaondoa. Biblia inasema Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya msalaba. Kwa hiyo Yesu alilaaniwa, Yesu alilaaniwa kwa ajili yetu, akakubali kwenda msalabani kufa kifo cha aibu kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Oh, nataka nikwambie hivi, Yesu anakupenda sana, anakupenda.
Amina. Amen.
Yesu anakupenda, Yesu anakujali.
Yes.
Hakuna mwenye upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amen.
Ni Yesu tu, ni Yesu tu aliyetoa uhai wake, na hapana mwingine atakayeweza kufanya hivyo, ni Yesu tu.
Amen. Amen.
Ufalme wa 10,000, na alikuja wewe na uzima, kisha niwe na wawe nao tele.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili yetu. Biblia inasema mwizi haji ila aibe. Kazi ya shetani ni kuharibu, ni kuua, ni kuchinja, lakini kazi ya Yesu ni kurejesha. Kazi ya Yesu ni kukupa uzima. Kazi ya Yesu ni kukupa ondoleo la dhambi.
Amina.
Kazi ya Yesu ni kukupa nguvu.
Amen.
Kazi ya Yesu ni kukuinua upya tena. Mungu anatupenda wanadamu.
Amina.
Shetani hajawahi kuumba mtu na hajui thamani ya mtu, ndio maana anawadanganya wanadamu ili aende nao Nao kule motoni. Lakini leo tumekuletea habari za Yesu. Usimng'ang'anie shetani, njoo kwa Yesu. Achana na shetani. Yule kijana alisema hivi, nitarudi kwa baba yangu. Nawe leo njoo kwa Yesu, sema hivi moyoni mwako, nitaenda kwa huyu Yesu. Oh, umejaribu vitu vingi, hebu njoo kwa Yesu uone. Umejaribu mambo mengi, umejaribu kazi nyingi, umejaribu vitu vingi, lakini haviendi.
Ndio.
Hebu njoo kwa Yesu uone huku, njoo uone. Biblia inasema njooni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
Amen. Amina.
Onjeni, mtu wa mawazo, onja leo, njoo muamini Yesu uone uzima tele alio nao.
Amen.
Njoo kwa Yesu. Hizi ni habari njema.
Yes.
Yesu ni Mungu, ana sifa zote za kuwa Mungu, ana sifa zote.
Amen. Amina.
Wanafunzi wake walimwambia Yesu, tuonyeshe Mungu. Akawaambia kwamba, akamwambia Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba.
Mm-hmm.
Maana Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake.
Yes. Uh-huh.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu.
Amina.
Kataa, kubali, Yesu ni Mungu.
Amen. Yes.
Atahukumu ulimwengu, na yeye ndiye atakayefanya hukumu ya walio hai na waliokufa.
Haibadiliki.
Hivyo mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Uh-huh.
Mtu ambaye mawazo, mwamini Yesu. Yeye anaweza, yeye anatosha, yeye anaponya, yeye anabadilisha, yeye ana nguvu zote, ana mamlaka yote.
Amina. Amen. Amina.
Aliwaambia wanafunzi wake alipofufuka kwamba tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Mm. Yes.
Ndio maana leo tumekuja hapa ili kuwaambia habari za Yesu, ili mfanyike wanafunzi wa Yesu, ili mfanyike kuwa watoto wa Mungu kupitia Yesu.
Mm. Kabisa.
Na huyo Mungu ni Yesu. Kataa. Ndugu, Roho Mtakatifu ananishuhudia, kuna watu wanadhihaki, kuna watu wanapinga, lakini nikwambia hivi, Yesu ni Mungu na utakutana naye ukiwa hai, ukiwa umekufa.
Yes. Amina. Yes.
Yesu yupo, Yesu yupo, na na uhakika naye, na uhakika na Yesu ninayekuambia habari zake.
Hey. Amina. Hey.
Tumemwona aliyebadilisha maisha yangu.
Yes.
Nilikuwa binti wa ovyo, lakini leo nasimama kuambia habari za Yesu.
Mm.
Hivyo Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yes. Amina.
Kijana mwenye mawazo, Yesu anaweza.
Amina.
Binti, Yesu anaweza. Mama yangu, Yesu anaweza.
Amen.
Baba yangu, babu, bibi, Yesu anaweza.
Amen. Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anatenda. Biblia inasema itakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa.
Amen. Uh-huh.
Njoo hapa tuliite jina, njoo kwa Yesu vya mbinguni. Ndio maana tukimuita Yesu, oh, kama ni bahari iliyokuwa imechafuka, bahari inakuwa sawa. Alipokuwa amepanda kwenye usafiri wa majini kule baharini, tunaona msukosuko ulitokea, ukatokea mawimbi akapiga falme. Alisema, akauambia upepo, akaambia bahari tulia, na vikatulia. Wanafunzi wote wakaanza kumakamaka, wakasema ni nani huyu?
Amen.
Oh, ni nani? Ni Yesu Kristo. Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo hakuna mwingine kama yeye.
Amina. Amina. Yes.
Hakuna mtu aliyewahi kuambia bahari ikae kimya. Hakuna mtu alienda baharini akakuta kuna upepo na mawimbi makali akaambia simame na kikasimama, lakini ni mmoja tu, Yesu aliyeuambia upepo nyamaza, upepo ukanyamaza, ukatii sauti yake.
Hayupo. Hayupo. Yes. Amina.
Oh, ulitii sauti yake, maana ulimtambua huyu aliyesema ni Bwana wa mabwana, huyu aliyesema ni Mungu wa miungu, huyu aliyesema ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Kwa maana hakuna kama Yesu, maana hakuna kama yeye, hakuna kama Yesu duniani, hakuna kama Yesu mbinguni, hakuna kama Yesu popote pale.
Yes. Ndio. Amina. Amina. Amen.
Yesu ni mzuri sana.
Amen.
Yesu atakuonyesha mambo makuu, atakuonyesha na kufanya mambo makubwa sana.
Yes.
Lakini jambo la muhimu sana, jambo la kwanza, utapata uzima wa milele. Ukimwamini Yesu utapata uzima wa milele. Utakuwa unaishi duniani, lakini wewe japo unaishi duniani, lakini ndani yako kuna uzima, kuna tumaini la uzima wa milele.
Ndio. Amen.
Nataka nikwambie hivi, kuna maisha baada ya hapa, kuna maisha baada ya duniani.
Amina. Ndio. Ndio.
Na unachagua ukiwa hai. Usidanganyike kwamba ukifa tutakuombea uende mbinguni.
Ndio.
Hapana, ulimkataa Yesu ukiwa duniani, ulifanya maovu.
Hapana. Yes.
Biblia inasema mtu akifa matendo yake yanaambatana naye. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Ukifa matendo yako yanakufuata, baada ya kifo ni hukumu.
Ndio. Yes. Yes.
Usidanganyike kwamba ukifa utaenda kuzaliwa sehemu nyingine, ukiwa mtu mwema kwamba ukifa utaenda kuzaliwa mtu sehemu nyingine.
Amina. Mm.
Hapana, baada ya kifo ni hukumu.
Yes.
Utasimama mbele ya kiti cha enzi, na huyu Yesu unayekuambia habari zake atatokea mbele yako, atakuhukumu.
Yes.
Kama ulimkataa utaenda kuzimu, kama ulimkubali utakuwa na uzima wa milele. Ndio maana tumekuja kuambia habari za Yesu ili uchague ukiwa hai, sio ukiwa umekufa.
Amina. Oh, yes.
Hata kama ukifa, tukikuombea dunia nzima, kama ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, hauwezi kuingia mbinguni. Mungu ni mwenye haki, Yesu ni mwenye haki, anasema kwamba uovu wake utakuwa juu ya mwenye uovu. Baba atachukua mzigo wa mwanae, wala mtoto atachukua mzigo wa baba yake.
Ndio.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake.
Amina.
Kwa hiyo matendo yako yatakufuata wewe, yatakufuata, usidanganyike.
Amen.
Matendo yako yanakufuata, na baada ya kifo utahukumiwa. Kama ulimkubali Yesu utaenda mbinguni, kama ulimkataa utaenda jehanamu. Ndio maana tumekuja kuambia habari za Yesu ili umkubali Yesu, ili uepukane na adhabu ya moto. Kuna mtu mmoja mfano kwenye Biblia, Lazaro na tajiri. Tajiri aliishi maisha ya anasa. Tajiri aliambiwa habari za Yesu akazikataa. Tajiri aliambiwa mwamini Yesu akamkataa.
Ndio.
Tajiri aliambiwa mfuate Yesu, mwamini Yesu, akasema hapana, mimi ni tajiri, mimi nina pesa, mimi nina maisha yangu. Lakini kuna mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Yeye Lazaro akasema hata kama hivi nilivyo nampokea Yesu. Lazaro akaishi maisha mazuri, akanampendeza Mungu kwa sababu Yesu alikuwa ndani yake. Nataka nikwambie hivi, huwezi kuacha tabia mbaya kwa nguvu zako. Kama unatenda dhambi, huwezi kuacha dhambi kwa nguvu zako.
Yes.
Unamhitaji Yesu akusaidie kuacha dhambi. Ndio maana Lazaro alipomwamini Yesu akabadilishwa, moyo wake ukabadilishwa, akanaishi maisha mazuri, ana hofu ya Mungu, anampendeza Mungu.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina.
Biblia inasema baadaye Lazaro akafa.
Amen.
Lazaro akaenda kifuani mwa Ibrahim, lakini baadaye tena tajiri naye akafa. Tofauti ya tajiri na Lazaro, Lazaro alienda mbinguni, tajiri alienda katika kule kuzimu. Zamani kuzimu, zamani watu wa Mungu walikuwa wakifa, walikuwa wanaenda kule kule eneo la kuzimu, lakini walikuwa wametenganishwa. Lakini baada ya kufa Yesu, watu wa watakatifu wakifa wanaenda mbinguni. Kwa hiyo kule kule kuzimu kulikuwa kuna eneo la watakatifu na eneo la wenye dhambi, walikuwa wametenganishwa na shimo. Kwa hiyo Lazaro walipokuwa kule kuzimu akawa anaonana na tajiri. Tajiri akamwona Lazaro anafurahi, akati yeye anateseka, anahangaika, anachomwa katika moto, ana mateso makali. Akamwambia Ibrahim, maana Lazaro alikuwa kifuani kwa Ibrahim, akamwambia Ibrahim hivi, mwambie Lazaro achoke hata ncha ya kidole chake aburulishe ulimi wangu. Ona jinsi ilivyo mateso. Mtu aliyekuwa na maji anakutosha, mtu aliyekuwa na pesa, lakini amefika kule anaomba ncha ya kidole cha maji. Uone mateso yalivyo kwa wale watakaomkataa Yesu, uone jinsi ilivyo taabu kwa wale watakaomkataa Yesu. Lakini Ibrahim akamwambia hapana, wewe ulifurahia duniani, hata Lazaro naye afurahie huku. Baadaye tunaona baadaye akaona kila ombi aliloomba akamwambia hapana, wewe ulifurahia na kuwazia mema. Wengine wamekata tamaa ya maisha, unataka kujiua, usijiue.
Amina.
Suluhisho liko kwa Yesu.
Usipite mbele ya kamera, usipite mbele ya kamera.
Usijiue, usikate tamaa. Yesu yupo. Yesu ni tumaini. Tumaini letu lipo kwa Bwana Yesu. Njoo kwa Yesu utapata tumaini. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Using'ang'anie dini, using'ang'anie mchumba, using'ang'anie kauli zako. Njoo kwa Yesu. Yesu atakupa tumaini. Yesu atakusaidia.
Amina.
Yule kijana aliporudi kwa baba yake, alivalishwa vazi lililo bora, akafanywa kuwa kijana bora zaidi alivyokuwa mara ya kwanza.
Nenda tu pale, nenda upande ule pale, nenda pale na utakuwa unaingizwa na upande ule, sauti inakuja.
Ndivyo hivyo utakavyokuwa.
Wewe nenda huku, na tutakuwa cutting moja, tutakuwa tuna edit ile cutting moja ile.
Ukija kwa Yesu atakufanya kuwa bora, utakuwa bora zaidi, maradufu. Utakufanya kuwa kijana mzuri, utakufanya kuwa bora, utakufanya shida chochote.
Wewe nenda pale pale.
Yeye anaweza kila kitu. Aliweza kufanya makubwa sana, aliweza hata mpaka sasa hivi anasema, tukisoma Waebrania 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen. Amina. Hallelujah.
Habadiliki. Yeye ni yule yule aliyekuwa akiponya, hata sasa Yesu anaponya.
Amina. Amen.
Aliyekuwa akifufua, hata leo Yesu anafufua. Oh, yeye aliyefanya vitu vya ajabu. Hakuna mtu aliyebadilisha maji akawa divai, ila ni Yesu tu.
Amina.
Alifika katika ile harusi ya Kana, oh, alipokuwa divai imetindikiwa, Yesu akasema, akabadilisha hayo maji akawa divai. Akaambia wale wafanyakazi, chukueni haya maji ya kwenye mabarashi mpeleke kwa mkuu wa meza, mkuu wa sherehe.
Ndio.
Ile inasema alipopeleka yale maji yakabadilika yakawa divai. Hii inaonyesha uwezo wa Yesu kubadilisha maisha. Hii inaonyesha uwezo wa Yesu kubadilisha mambo.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Yesu anaweza kubadilisha maisha yako kama maji aliyabadilisha maji yakawa divai.
Amen.
Hakuna mwanadamu aliyefanya hivyo akabadilisha maji yakawa divai, ila ni Yesu tu, ila ni Yesu aliye mfalme wa wafalme, yeye anayeishi milele, yeye ambaye hata kaburi alikumuweza.
Amina.
Watu wengi wamekufa, wengi wamekufa, mitume mbalimbali.
Amina.
Musa aliyepasua bahari ikapita, Musa alikufa, lakini ni mmoja tu ambaye alikufa akafufuka mpaka leo yuko hai.
Yes.
Huyo
Amina.
Shina la Daudi, yeye ni wa kwanza na wa mwisho.
Yes.
Alimwambia Petro hivi, tazama nalikufa nami niko hai milele na milele, nami na funguo za mauti na kuzimu.
Uh-huh.
Yesu anazo funguo za mauti na kuzimu.
Amen.
Yeye anaweza. Hata shetani anajua, anamwogopa Yesu kwa maana alimshinda. Yesu alienda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka.
Amina.
Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu, oh, kama ni wachawi lazima waanguke.
Hallelujah.
Na Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina yote, na yeye Yesu anaweza, na yeye Yesu anatosha, na yeye Yesu anaponya. Hakuna kama Yesu duniani na mbinguni, hakuna kama Yesu. Tukisoma historia ya vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, hawa vijana waliamua kumfuata Yesu, wakaamua kumwamini Mungu. Mfalme Nebukadneza akasema, nitatengeneza sanamu, kila mtu aiangukie hii sanamu.
Yes.
Lakini wale vijana wakasema, hatutaweza kusujudia sanamu, hatutaweza kumwabudu Mungu mwingine. Wakasema tutakuabudu wewe Yesu tu. Yule mfalme akasema, nitawatupa katika tanuru la moto. Wale vijana wakasema, wewe mfalme, hata kama ukitutupa katika tanuru la moto, sisi hatutakubali kumsujudia hiyo sanamu kabisa, hatutakubali kusujudia hiyo sanamu yako. Hiyo inasema Nebukadneza akakasirika, akachochea moto mara saba, lakini wale vijana wakasema, hatutakubali kuisujudia sanamu yako. Akachukua akawatupa katika moto. Oh, neno la Mungu linasema wale vijana hawakuungua, hawakuungua.
Hallelujah.
Moto uliokuwa umechochewa mara saba hawakuungua.
Hallelujah.
Oh, mfalme akashangaa, akamwona mtu mwingine yuko katika moto, akasema tulitupa watatu na huyu wa nne ni nani? Huyu wa nne alikuwa ni Yesu.
Yes.
Yesu anaweza hata moto ulimshinda.
Hallelujah.
Kila kitu. Oh, hata moto wenyewe ulimwogopa. Vijana hawakuungua. Yesu tumwamini atakutetea.
Amina.
Aliwatetea kina Shadrach na Meshach, atakutetea hata wewe.
Amen. Amina.
Aliwatetea, moto haukuwaunguza mpaka mfalme mwenyewe akasema, sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii. Oh, nikwambie, huyo ni Yesu anaokoa namna hii.
Hallelujah.
Mpaka akashangaa akasema, sijawahi ona, sijawahi ona.
Amen. Amen.
Oh, nakwambia ukichukua moto ukiusogeza hivi utakuunguza, lakini kwa sababu ya Yesu, wale vijana Mungu Yesu aliwatetea walipoingia katika ule moto, Yesu akawatetea, nguvu za Mungu zikae juu yao, hawakuweza kuungua, kwa maana Yesu alikuwa pamoja nao.
Amina. Amina. Hallelujah. Yes.
Yesu aliwatetea, Yesu aliwatetea mpaka mfalme akasema, oh, katika kila taifa asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Na yule Mungu ni Yesu.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Amen.
Biblia inasema katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu, na huyo neno ni Yesu.
Yes.
Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu ni Mungu.
Amina. Amina.
Kataa, bisha, Yesu ni Mungu, maana alikuwepo.
Hallelujah. Yes.
Sifa ya Mungu anaishi milele, Yesu anaishi milele. Nataka nikwambie hivi, Yesu alipokuja hapa duniani sio kwamba ndio mwanzo wake, alikuwepo.
Yes.
Biblia inasema katika Zaburi alikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo.
Alikuwepo.
Kwa hiyo ana sifa zote za kuwa ni Mungu. Yesu anaweza. Nataka nikwambie, kataa, bisha, Yesu ni Bwana wa mabwana.
Amina.
Yesu ni Mungu.
Amina.
Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni mwamba wa miamba.
Amina.
Hakuna kama yeye, hakuna kama Yesu mbinguni, hakuna kama yeye duniani, hakuna kama yeye kuzimu, hakuna kama yeye.
Amina. Amen. Yes.
Ukienda baharini, hakuna kama Yesu, hakuna kwa mfano wake, hakuna wa kulinganishwa na yeye, halinganishwi na pesa.
Amina. Amina. Kabisa.
Thamani yake ni zaidi ya pesa.
Amina. Ndio.
Nikwambie hivi, ukimpata Yesu umepata kila kitu, umepata zaidi ya pesa. Yesu ni zaidi ya mchumba, Yesu ni zaidi ya